Mimi nitakupa siri. Sitaki kuongea kwa ubaya. Watasema wenyewe kwamba walianza kusema kwa sababu GSM anaharibu mpira, GSM anaharibu mpira. Sio GSM tu anaharibu mpira. GSM atawaharibu hadi wao. Ya GSM hadi wao atawaharibu. Huyo mtu huyo nakupa siri, mimi nakunong'oneza.
Kivipi?
Unamwona huyo Ambaruti huyo nini
Wenyewe.
huyo anaitwa Jezao huyo ambaye ndo amempa mkataba huyo. Yanga huyo hatari.
Eh? Mwananchi.
Mwanachama kabisa Yanga kaka.
Hamna pale kwenye jana akasema ni mnyama, akasema ni timu yetu tena kwa kutabasamu kabisa.
Kaka nisikilize mimi, yule
Eh?
Yanga namjua na yule Yanga wa kutupwa. Hivyo unajua Yanga wa kutupwa? Alafu ile timu sasa hivi hata kujishika haiwezi. Yaani kama wana waandamizi wao wawachunguze watu wao vizuri. Mimi nawajua watu wa Yanga. Mimi watu wa Yanga nawajua. Mimi Yanga, mimi si mzaliwa Yanga.
Kwa namna wewe umeona kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza au wewe umezipata wapi goli bana?
Mimi nimezaliwa Yanga, nimekulia Yanga na sio hivyo. Mimi ule namjua sio leo. Yule ya yani afu nilikuwa nakunong'oneza watu wengine wasisikie. Yule Yanga sio yule. Kwa mfano msemaji wao yule. Tunaona msemaji wao
Ahmed Ally.
yule. Yule pale mpaka ile Yanga TV kafanya kazi.
Eh?
Msemaji wa Makolo.
Anasema alikuwa anaenda kipindi kile ile au ile picha ambayo mlipiga nayo.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. God Yanga nakwambia. Na kama anabisha msemaji wa Madunduka, niweke naye bato hapo sasa hivi hadharani, nitoe picha zake, nitoe uthibitisho wake, kila kitu. Mimi najua yule, namjua sio leo, namjua yani.
Sasa kipindi kile alikuwa Star TV alikuwa anafanya kazi.
Kaka kafanya kazi Yanga TV yule kafanya kazi Yanga. Yule si mwandishi wa habari yule. Yule pale na habari zake zote. Kipindi cha Yanga TV alikuwa anasema niekeni mimi mwenye timu yangu, alikuwa anasema hivyo.
Kama alienda Azam au? Eh?
Alikuwa anasema kabisa niekeni mimi mwenye timu yangu. Alikuwa hataki watu wengine waongelee Yanga TV. Yule alikuwa akiongelea Yanga, yani ile kwenye Yanga TV ile maridadi kabisa. Ana kimguu chake kimoja alikuwa anakitikisa tikisa kama kisnake hivi. Yule msemaji wao. Sasa sio msemaji wao, hata huyu wa jezi yeye ndo connection na kutoka kwa Muktaza. Mimi nakwambia yule kaka Muktaza yule.
Ah. Kwa dili kampa nani sasa?
Kaka Muktaza kwenye lidili kuna hela kaokota.
Eh? Ah bwana, mtata bana wewe.
Basi mimi naondoka.
Ah bas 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 bas.
Kama hutaki mimi sina kwambia vitu, basi mimi naondoka.
Ah basi nimekuelewa. Hamna usiondoke, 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 usiondoke.
Kaka, mimi watu wa Yanga nawajua.
Wewe umezipata wapi? Au ndio ile gari la mtaza mko malichoka.
Kwa sababu mwenyekiti wao. Wewe sasa wewe ni gari sasa hivi imeanza kurudi reverse. Wewe unajua imetengeneza gari siligoma hata kwake.
Ile gari. Sasa nani liko msema?
Kaokota kwenye lodili katengeneza gari starter, katengeneza gari sasa hivi na reverse. Kachukua hela pale kwa mwananchi na kajiongeza pale, akasema bwana hawa hapa tumaliza nao hivi, nikiwaahidi nini na wajenga hivi. Kweli wale Madunduka wajenge kiwanja.
Alitoa na michoro ukiona nimeona kuna viwanja kama vitatu hivi.
Michoro ya ngapi? Hiyo michoro ya ngapi? Mudi sikashatoa michoro hiyo. Juzi tu mkutano wa mwisho Mudi katoa michoro.
Kwa rekodi zangu katoka na michoro
Mavala. Mkutano wa mwisho ambao Mudi alikuwepo pale Mwalimu Nyerere.
kwa maana mo.
Akutoa mchoro wa viwanja akasema bwana lazima wanachama wakubali mabadiliko ili yeye ajenge hayo mazingira.
Alitoa.
Alafu mtu anaamua kutoa. Saa nyingine vitu vingine sio vya kutangaza. Unatangaza hadi Corolla. Eti nitawapatia ilizi, sijui ilizi. Mbona Azam pale umepata ilizi bila hata kusema? Wewe uliona?
Mimi si basi lenu God nasema basi lenu limechoka leo. Wachezaji siku hizi hawapandi basi lenu.
Narudia tena.
Wenzenu wana riba ile mpya.
Basi la Azam. Basi la Azam.
Na wanaleta brand ya 2025 jipya.
Wameleta wanaleta.
Wanaleta.
Sasa subiri walete.
Anasema bosi kasema liko kwenye mchakato na litafanyia uzinduzi.
Kaka subiri. Unajua kina Rwagashira, kina Roimamu. Unawajua vizuri.
Ofisi sawa watajengewa Simba. Ofisi. Si mmewasema sana. Simba wana ofisi, Simba nini?
Wana vibanda wamekodisha pale
Wanasema wamepanga ofisi inakuja sasa.
Kwa watawajengea tofali zitaanza kupanda. Simba wenyewe walishaanza hadi kuchangisha michango, si michango yao wameliwa hadi hela zao.
Ofisi. Michango gani?
Yaani bwana na nyewe bwana.
Michango ya mwisho ilikuwa ile adhabu ya CAF goli. Ile ya mwisho.
Yule dada yule baba Babla
Babra. Ilikuwa ukuta.
Walichachanga hela wajenge kule Bunju, hela zile zikapigwa, watu wakachukua wakaweka.
Walianza kujenga
Walianza kujenga ukuta umejengwa bwana tofali 50. Ule ukuta wewe Bunju umeenda.
Imeenda.
Si tumepeleka gari juzi hapa na wachezaji wa Yanga twende tukapige nao bato. Unachungulia uwanja unauona kabisa ndani kila kitu kuna ukuta pale kaka. Wale zile hela walichanga, watu wakachukua wakaweka mfukoni. Wakasepa na kijiji. Kaka pale kuna kuongeza sifuri wewe hujui tu.
Kwenye ile B.
Kuna mkataba wa B pale.
B sasa na nani?
Pale sifuri imeongezeka. Wewe ushawahi kumuona mwenyekiti kavaa suti imemkaa tofauti na juzi? Kiti ngungu.
Si kawaida. Kawaida yake ni
Anavaga makoti makubwa utafikiri na misomisondo.
kwa unavyoona wewe walitakiwa hela hela kamili
Kiti anavaaga kiti mwenyewe anavaaga suti kama misomisondo, lakini juzi kavaa kimodo yani.
Au kwa sababu Mo
Kimodo yani mwenyekiti kavaa kimodo afu gari sasa hivi akipiga starter inakubali, akipeleka mbele inaenda, akirudisha nyuma inakubali.
Kwa hiyo
Ili pale enda kaongeze sifuri tu. Na kaongeza sifuri madunduka yote yameamka na sifuri.
Au kwa sababu Mo hakuwepo jana. Alikuwa na majukumu mengi.
Sasa wewe ndio kama timu kauza kama timu ina thamani ya bilioni 20 kwake, watu wananunua jezi kwa bilioni 38. Si timu kashanyang'anywa. Hapa timu kanyang'anywa. Timu sio yake tena.
Kwa hiyo hizo ahadi za jezi kwamba mtakuja kushindana nani na Sheria Ngowi, wana Simba sawa. Maana jana walipiga makofi.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wakasema wana Simba wameteseka sana.
Ngoja mimi nikwambie.
Na amesema bei kabisa itakuwa ya yani bei ya kawaida.
Mavala, unaona wananchi hapa?
Naona.
Toa mic yako kwanza. Umeiona jezi?
Naiona. Naiona.
Si umeona jezi ilivyokaa?
Naiona.
Umeiona jezi? Yaani umeona muundo wake ulivyotengenezwa?
Naiona.
Haya, material.
Jiboost drink huku.
Jibusti. Unaona material?
Na hiki hapa.
Kiyoyozi nini? Yaani kiamua hapa anabandua kiyoyozi. Shua. Umeona jezi? Hii jezi imetengenezwa na tajiri anaitwa Ghalib Said Mohamed. Na huu sio mwaka wa kwanza. Huu ni zaidi ya mwaka wa 4 wa 5. Anatoa kitu na kikiingia sokoni, Afrika na dunia inatambua kwamba pale kuna quality imetengenezwa ya jezi. Ukitaka kushindana na huyu, mtafute huyu.
Kwa maana Sheria Ngowi.
Yaani ukitaka yani timu yoyote inayotaka kushindana kwenye quality ya jezi na kuvaa vizuri, wamtafute Ghalib Said Mohamed GSM.
Ndio anajua kodi.
Watavaa. Ndio anajua kodi hizi zinakuwaje. Yaani inakuwaje kuwaje. Maki kama hapo unaona kama makola, unaweza kuona kama makola mawili hivi.
Pamoja na zile ahadi, yani hauamini kama wanaweza wakashinda msimu huu.
Nakwambiaje? Ukitaka kujua namna gani utawaka na utapendeza na kitu kitakaa mahala kwake. Yani just imagine kwamba weekend unaweza ukawa ndo mtoko wako, ukaingia nao kazini, ukalia suti, ukafanyaje. Yani vitu easy tu. Hapo sasa hivi si wananchi tushazoea, yani mambo ya jezi tushavuka. Sasa hivi sisi tunasubiri zitoke tununue zote. Unajua makolo wanachagua. Utasikia ngoja tuone ipi itakuwa nzuri wanunue. Unakuta mtu shabiki lakini lazima anakuwa na jezi moja. Yanga Afrika. Kila kinachotoka watu wanasubiria hizi zitoke za ligi, wanasubiria za klabu bingwa, wanasubiria sui za Mwalimu Nyerere. Watu wanasubiri tu zitoke watu wavae kwa sababu wanajua quality yake sio mchezo. Na wapo watu wa Simba wanaovaa jezi za Yanga kwa kuamini kwamba wanavaa vazi kwa ajili ya kupendeza.
Wanavalia. Wapo mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wapo kabisa, mimi nawajua. Tena sasa usitake nianze kuwataja. Wapo. Ni mashabiki wa Simba wanavaa jezi za Yanga kwa kuamini kwamba anavaa kitu kizuri kwa ajili ya kupendeza.
Wanazivalia hata.
Kwa sababu ni kitu kizuri. Wapo. Tena hao katika hao manguli wapo. Wapo. Usitake mimi nianze kuwataja. Eti nianze kusema kwamba bwana kweli Kisugu anavaga. Sio lazima niseme. Wapo. Wewe elewa kwamba wanavaa. Tena wanavaa ndani wakiwa wanachuma matembele na wake zao. Anasema mke wake yeye Yanga, jezi ya Yanga yeye anavaaga.
Kwa kisingizio.
Kisingizio kwa kikaa ndani akawa anamsaidia kazi mkewe.
Unamnunulia nini wife?
Wife ndo amenunua na yeye anavaaga ndani. Kwa mkewe akiwa anakata nyanya na yeye anakata kitunguu, matembele anachambua, anavaa jezi yake ya Yanga ndani.